Lazima utenge muda wako wa kazi, utenge muda wako wa familia. Uhakikishe ukiwa nyumbani wewe ni mama. Kwa maana rahisi kabisa niweza kusema ukiwa mwanaume you have power. Yaani automatically uwe na hela uwe hauna. Ukiwa mwanaume wewe una power. Mwanaume ukiwa na hela maana yake una power hizi mbili. Sasa mwanamke akiwa na power na mwanaume una hela, kuna mgongano wa maslahi unaweza ukatokea. Kwa sababu mwanamke akiwa na hela na anakuwa na overconfidence pia. Yaani mwanamume anakuwa anajiamini zaidi. Anaweza akakosa heshima kwa mume wake. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua kwamba huyu ni mwanaume no matter what, awe na hela awe hana, lakini mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Tenga muda wako kwa ajili ya kazi zako, ukiwa nyumbani kwako, hudumia familia yako, mhudumie mume wako, utapata radhi na baraka na utahakikisha kwamba ndoto zako zinatimia kwa kile ambacho umekikusudia kufanya. Wanawake oye, msije mkasema na wachamba, najaribu tu kuwaelekeza kwa sababu nimezaliwa mwaka 1985 na sasa hivi niko kwenye ndoa miaka 19. Sijui nirudie. Nimezaliwa mwaka 1985, niko kwenye ndoa miaka 19. Nimeoa nikiwa na miaka 20, nimepata binti yangu wa kwanza nikiwa na miaka 21. Mke wangu akiwa na miaka 19. Kipindi naoa mimi mwenyewe nilikuwa najishangaa, mbona mtoto afu na yaani kwa nini naoa? Lakini nafikiri ni jambo ambalo limenisaidia sana kunifikisha hapa nilipo. Nimeoa nikiwa na kitanda cha futi 3.5, meza na stuli moja. Nimeanza maisha na mke wangu. But she's still there for me mpaka leo. Namheshimu sana. Ni lazima aliweza kuvumilia na ndio maana tumeweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo nikiwa nazungumzia ndoa na umri wangu mdogo nilipokuwa nimeoa mpaka hapa nilipokuwa nimefika, mnaweza kujua, yani mnaweza kujifunza nimepita kwenye kipindi gani kigumu mpaka hapa nilikofika. Kwa hiyo sababu kubwa iliyonifanya kuoa ilikuwa na sababu mbili. Kwanza ilikuwa ni dini, kwa sababu nilikuwa nimesoma dini na mazingira ninayoishi wazee walikuwa hawezi kunielewa nikae na mwanamke bila kumuoa. Lakini la pili, baada ya mzee wangu kufariki, mimi ndo nilikuwa nimeachiwa familia na mimi ndo mtoto wa mwisho. Nililazimika kuamua kufanya maisha. Nilitafuta mtu ambaye anaweza kunicontrol, ambaye alikuwa ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke oye! Kwa maana kwamba umri ulikuwa ni mdogo, alafu nilikuwa nimeanza kushika hela nikiwa na umri huo huo mdogo. Manake kama nisingekuwa na mtu ambaye anaweza kunicontrol, inawezekana mpaka leo nikawa nimepotea. Kwa hiyo hata ukiwa unataka kufanya jambo unasema ah, mke akijua itakuwaje? Kwa hiyo unajidi kujicontrol kidogo kidogo mpaka umejikuta umepita kwenye foolish age na haya mambo yanakuwa wewe yamekupita. Wanawake oye! Kwa hiyo ni lazima mzingatie maisha ya utafutaji na maisha yenu ya nyumbani. Sawa ndugu zangu, eh? Bila hivyo tutafeli, kwa sababu tunaona ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu wanawake wanakosa heshima kwa waume zao. Lakini wahusie kwamba mnaweza kufanya maisha yenu, mnaweza kutimiza ndoto zenu, lakini pia bado mna uwezo wa kulinda familia zenu kwa maana ya watoto pamoja